Siku ya maji duniani kwetu si sherehe. Sisi kama Wizara ya Maji ni siku ambayo inatupa nafasi ya kutafakari kwanza utendaji wetu, changamoto zetu, lakini mafanikio yetu ni namna gani tunatoka katika kuhakikisha tunatatua matatizo ya maji. Maji ni uhai, maji ni maisha, maji ni uchumi. Lakini pia itupe nafasi tusifanye tu kwa ajili ya siku ya maji. Tutoke katika kuhakikisha Watanzania maeneo mbalimbali wanahitaji maji. Niwapongeze DAWASA, jambo zuri sana, lakini mamlaka zote isiwe tu kwamba siku ya maji ndo tunatatua changamoto za Watanzania. Tutoke maofisini, tuende mitaani, tuende katika kila maeneo mijini na vijijini katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma hii ya maji. Changamoto kubwa ambayo niloiona, pamoja na uwepo wa maji, watu wanahitaji kwa kiwango kikubwa kuunganishiwa swala zima la maji. Kwa hiyo muone changamoto sasa hii wenzetu wa mamlaka ya DAWASA na mamlaka zingine kuhakikisha kwamba tunaunganishia Watanzania kwa haraka. Zipo baadhi ya mamlaka kama nyinyi mnafanya vizuri katika kuhakikisha kwamba mnawapa vifaa lakini mnawakata katika kipindi ambacho wanalipa bili. Wengine mamlaka zingine waige kuhakikisha kwamba wanawaunganishia Watanzania kwa haraka, lakini watalipa kidogo kidogo katika kuhakikisha huduma hii muhimu wanaipata. Kwa eneo hili la Dar es Salaam, pamoja na jitihada kubwa sana ya kuwapatia maji, lakini bado maeneo ya pembezoni tuna changamoto. Mfano Temeke, kenda Ukonga. Sasa sisi tumejipanga visima vile vya Kimbiji na Mpera visiwe kama sinema. Tutumie sasa nguvu zetu, kwa maana sasa twende tukawekeze hata kwa awamu awamu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri na wenzetu wa DAWASA baada ya kutangaza tenda, kwa maana ya kumpata mkandarasi, kazi yake ianze kwa haraka, na wananchi wa maeneo ya pembezoni kwa maana ya Temeke, kwa maana ya Ukonga na maeneo mengine ya Kinyerezi waendelee kupata maji safi salama na yenye Tanzania na yenye kutosheleza. Mpaka sasa miradi 1659 imekwisha kamilika, lakini tuna miradi 492 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tunahakikisha kwamba miradi hii itakamilika kwa wakati katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais kwa maana ya asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia ya upatikanaji 95 mijini. Lakini tuna miradi mikubwa ambayo tunaiwekeza. Ukiangalia Tabora, Nzega na Igunga zaidi ya bilioni 600 tunaenda kutatua matatizo ya maji. Lakini ukienda Arusha zaidi ya bilioni 520, ukienda Okasment zaidi ya bilioni 737, lakini ukienda zako Longido zaidi ya bilioni 16. Mradi umekamilika. Mheshimiwa Rais aende kufungua mradi ule katika kuhakikisha wananchi wa Longido wanaweza kupata maji safi salama na kutosheleza.
Tunafarijika kuona mzazi anapokuja kututembelea kama wizara, na sisi tunafarijika, tunakuwa na nguvu zaidi za kuweza kufanya kazi zaidi. Katika hii wiki ya maji, kama alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, na sisi tumefanya kazi kubwa sana hapa ya kupokea kero za wananchi. Jumla tumepokea zaidi ya 150 na zaidi ya 70% ya hizo kero ambazo zimeletwa na wananchi hapa tushazifanyia kazi, na nyingine 30 tunaendelea kuzifanyia kazi kwa sababu zinahitaji mchakato mrefu. Lakini katika hii wiki ya maji tumejipanga kufanya vitu vingi sana na tumefanikiwa kwa kweli kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo tulipanga kufanya ndani ya wiki ya maji tumefanikisha. Kuna maeneo ambayo tuliainisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, kwa mfano kama maeneo ya Zinga ambako ni sehemu ya viwanda, maeneo ya Kiembeni kule Bagamoyo, lakini pia kuna maeneo ya Kinzudi, kuna maeneo ya Kiwalani upande wa Temeke, lakini pia katika wilaya ya Ilala kuna eneo la Bonyokwa. Tumefanya kazi pia upande wa kwa Msuguri na maeneo ya Saranga Temboni. Kote huko tulikuwa tumejipanga kwamba ndani ya wiki ya maji hii tuweze kukamilisha miradi hiyo, pamoja na kwamba kuna miradi mingine mikubwa ambayo inaendelea, mfano kupeleka maji maeneo ya Buza, kuna kupeleka maji maeneo ya Chalinze. Yote ni miradi mikubwa ambayo inaendelea na tunatumia pesa ya ndani kama DAWASA kuhakikisha kwamba tunawafikishia wananchi huduma hii. Inapofikia mwaka 2020 basi tuwe tumefikia 95% kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri hapa.